Majina yangu ni Ayu Sami na nashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo nimepewa niweze kulishiriki neno la Bwana kwetu kwa kifupi, na najua kwamba Mungu atakwenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na sisi kwa kifupi kwa kichwa cha habari the mystery of the word, siri iliyomo ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na napenda nianze kwa kusoma andiko katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wake wa 23, 1 Peter chapter number 1 and verses number 23. 1 Peter chapter 1 and verses number 23. Maandiko yanasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Sema tumezaliwa mara ya pili. Sema nimezaliwa mara ya pili. Sema kama unayeamini, nimezaliwa mara ya pili. Anasema si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Anaita hiyo mbegu kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Petro anajaribu kutujulisha ama kututambulisha kwetu sisi wenyewe. He's introducing ourselves to ourselves. Anasema ya kwamba sisi tumezaliwa mara ya pili. Anasema uzao wetu haujakuwa ni uzao wa mbegu iharibikayo. Anasema ni mbegu isiyoharibika. Na hiyo mbegu ni neno la Mungu lenye uzima. Maana yake ya kwamba uzima wetu unatokana na neno la Mungu. Sasa utaelewa kwa nini Yesu alipokutwa na shetani baada ya siku 40 za kufunga katika Matthew chapter 4 and verse 4, alipoambiwa ya kwamba ikiwa yeye ni mwana wa Mungu aweze kuligeuza lile jiwe liwe mkate. Katika majibu yake alisema, akiongelea kitu kama hiki, alisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ina maana ya kwamba ya uzima ama uhai wetu kama wanadamu ama kama watoto wa Mungu hautokani na vitu vya nje, unatokana na vitu ama na neno ambalo Mungu analisema. Ikiwa na maana ya kwamba ikiwa haujapata neno la Mungu kukuhusu, basi haujaanza kuishi. You are just existing. You have not started living. But every man survives and lives by the word that proceeds from the mouth of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ni muhimu sana uweze kuelewa nguvu iliyomo katika neno la Mungu, kwa sababu katika setup tuliomo utatambua ya kwamba watu wengi hawapendi issue ya neno la Mungu, na wanafikiri ya kwamba kile ambacho kinafanya waweze kuendelea ni kile kitu ambacho labda wanakifanya kila siku. Watu wanafikiri ya kwamba labda ni biashara ambayo inawapatia uwezo wa kustahimili athari ama issue ambazo zinatokea katika maisha. Lakini asubuhi ya leo nataka ni kuintroduce kwa nguvu iliyomo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo matatu ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo, na of course ya kwanza ambayo hatuwezi tuka overlook ni maombi. Amen. Maombi katika Luka sura ya 18 na mstari wake wa kwanza na wa pili, Luka 18 mstari wa kwanza na wa pili, Yesu anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Sema siku zote. Sema imewapasa. Ina maana ya kwamba hamna option. Yaani ndio hivyo imepangwa, hivyo ndivyo ilivyoratibiwa, ya kwamba wewe kama mwanadamu imekupasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, ikiwa wewe unajiita mwokovu, imekupasa, umekuwa designed, umekuwa programmed ya kwamba unafaa uombe kila siku bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho ni cha muhimu ni imani. Kama mtoto wa Mungu, actually ile andiko ka Kiingereza kinasema man ought always to pray. Man ought always to pray. Amen. Imani Ni kitu ambacho pia mwanadamu hawezi akaishi bila. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba the righteous shall live by faith. Amen. Mwenye haki anaweza tu akasurvive ikiwa amejitune kwa frequency ya imani. Ikiwa anataka kuishi, ni lazima ajue jinsi ya kukaa mkao wa kumwamini Mungu, kwa sababu kuna vitu vingi vya kuaminiwa. Lakini ikiwa kweli wewe unajiita ama unaitanishwa na jina la Bwana, ni lazima kwa kipindi chochote kile uweze kufahamu nguvu iliyomo katika kumwamini Mungu, kwa sababu haiwezekani kumpendeza yeye bila imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha tatu ni hiki ambacho tunachokiongelea leo, ambacho ni neno la Mungu. Amen. Angalia Psalms chapter 119 and verse number 89. Zaburi ya 119 na mstari wake wa 89. Zaburi ya 119 mstari wa 89. Maandiko yanasema, E Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Amen. Neno la Mungu halibadiliki, halibadilishwi, haliathiriki, haliathiriwi, haliharibiki. Ndio maana Petro analiita mbegu ya uzima, mbegu isiyoharibika, ambayo ni neno la Mungu linalodumu milele. So neno la Mungu mbinguni limesimama milele, liko imara, limetulia. Yaani kila kitu chote kinaweza kikapita. Yesu alisema, lakini neno langu halitawahi kupita ama halitawahi kuharibika ama halitawahi kuharibiwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. So if you base your faith, ukiweka imani yako na mtizamo wako kwa mambo mengine, unaweza ukaweka kwa pesa, unaweza ukaweka kwa ndoa, unaweza ukaweka kwa biashara, unaweza ukaweka kwa uchumi, unaweza ukaweka kwa serikali, lakini napenda ujue ya kwamba the only thing that stands forever is the word of God. Bwana Yesu asifiwe. The word of God. Na kwa hivyo ukishaelewa hivyo, basi utaanza kujua kwa nini the immortality of the word of God is important for our lives. Neno la Mungu linabeba mambo matatu ambayo ni muhimu sana. Nitakuwa nasema hayo alafu tutakuwa tunamaliza. Kitu cha kwanza ambacho neno la Mungu linabeba ni mapenzi ya Mungu. The will of God. Every time unapokuja in an encounter na neno la Mungu, ujue ya kwamba utakuwa unakutana na mapenzi ya Mungu. Watu wengi wanapendaga kusema ya kwamba tutaonana kesho Mungu akipenda, ama hiki kitafanyika Mungu akipenda. Hawajaelewa ya kwamba unaweza ukajua kama Mungu anapenda ama kama hapendi ukilifuatilia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama Mkristo haufai kuishi with uncertainties. Haufai kuishi bila kufahamu barabara unayoipitia. Haufai kuenenda bila kujua Mungu anatakeje na maisha yako. Haufai kulea watoto bila kujua mapenzi ya Mungu juu ya hao watoto ni yapi. Haufai kufanya biashara ambayo hauelewi mapenzi ya Mungu kuhusiana na hiyo biashara ni yapi. Haufai kufanya course ama career yoyote bila kufahamu mapenzi ya Mungu yanakaa namna gani. Na utakuta ya kwamba watu wengi, japokuwa Mungu alitujua kabla hatujazaliwa, alitufahamu, akatutenga, akatufanya vitu fulani fulani. Wengine wakaitwa manabii, wengine wakaitwa mitume, wengine wakaitwa wachungaji, wengine wakapewa callings mbalimbali. Lakini wengi wetu sisi wenyewe wala hatujajitambua kile ambacho Mungu alitamani tuwe ulimwenguni. Na mapenzi ya Mungu ndiyo yanayoweza kutuonyesha, ama ndiyo map, roadmap ambayo inatuonyesha unaweza ukawa hapa katika sehemu hii na wakati huu, unafaa kuwa hapa wakati huu na ukifanya hivi, kwa sababu yeye ndiye aliye na vyote ambavyo alituumbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo tunaposoma neno la Mungu linaanza kutuonyesha, linatuerevusha kujua ya kwamba Mungu anapenda hivi, hapendi hivi, anataka hivi, amepanga hivi, hataki hivi. Hivyo vyote vinapatikana katika neno la Mungu. Ndio maana Warumi sura ya 12 na mstari wa 2 unasema ya kwamba do not be conformed to the patterns of the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiendanishe na namna ya ulimwengu. Warumi 12 mstari wa 2. Usiendanishe. Sasa ulimwengu una namna yake na una mapenzi yake. It's a system. Ulimwengu umejipanga, uko programmed tayari. Unajua unataka ufanye nini. Ulimwengu huu tunaoishi mzee, una vitu vyake ambao umepanga unataka vitimie. Amen. Ukiangalia katika in the sector of education, kuna vile ambavyo wameshapanga vitu vyao. Ukiangalia in the health sector, kuna vile ambavyo wameshapanga. Wanajua virus gani itatokea lini, watafanyeje, wanajua research zao, scientific research wameshapanga zote. Ukiangalia katika technology, wanaweza akakwambia software gani itareleasiwa siku gani. Wamepanga namna zao, wako na vitu vyao, wanajua. Ukienda in the spiritual realm of the world, wameshapanga pia kalenda yao. Wanajua LGBTQ inafaa run namna gani, hiyo program wanajua ni akina nani ambao wamepewa hiyo nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba inatimia. Unanielewa? Wamejua ya kwamba kuna vifo ambavyo wamepanga vitafanyika wakati fulani. Wanajua wangapi watakuwa watasa, wangapi watauawa, wangapi ambao hawatazaliwa, wataavya mimba, wangapi. Wameshapanga hivyo vitu vyote. Na kwa hivyo wewe kama mtoto wa Mungu usipoelewa mapenzi ya Mungu kukuhusu, basi utachukuliwa with the structures of the world. Na zikikukamata hautakuwa na option because you are not the one in control. They have their control center. Na wakishaanza kucontrol maisha yako, hauna nguvu ya kujiondoa. Kwa hivyo usiendanishe na namna ya ulimwengu, bali maandiko yanasema be transformed by the renewal of your mind. That, angalia, tuko kwenye Warumi 12 baba. Warumi 12 mstari wa 2. You may understand that which is, ndio hiyo, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sema dunia hii. So dunia hii iko na namna yake. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na makamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu ni mema, ni ya kupendeza na pia ni makamilifu. Hayawezi yakabatilishwa. Mapenzi ya Mungu juu yetu hayawezi yakabatilishwa, hayawezi yakaharibiwa. Kwa hivyo unapojiweka kwenye mkao wa kuhakikisha ya kwamba haufuatishi tu namna ya ulimwengu. Ninajua ya kwamba sasa hivi unafikiria kuhusu mambo ya siasa, labda kwa nini, nani anachaguliwa, nani anatolewa, nani atapendelewa, nani anatakikana. Wewe mwenyewe kama mwanadamu, wewe inakuhusu namna gani kibinafsi na itakusaidieje wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa hiyo yote inakuathiri kutoka kwa ulimwengu wa asili, basi je, umejiuliza inakuathirije katika ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe sana. Na napenda ujue ya kwamba hamna yeyote, sisi wote duniani, hamna mtu ambaye ameumbwa kwa ajili ya ulimwengu huu. Hamna. Yaani situation tuliomo sasa hivi ni situation tulioletewa na mwanguko wa Adam. Kama asingeanguka tusingekuwa hivi. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Adam na Eva wasingeanguka, this was not the lifestyle God had planned for man. Hivi sio Mungu alivyokuwa amepangia mwanadamu. Hapana. Ukiangalia maisha ya Adam kabla hajaanguka, hivyo ndivyo Mungu alitamani tuwe. Unanielewa? Na kwa hivyo whatever we are servicing today, whatever we are managing leo, we are managing it kwa sababu ya huo mwanguko. Sasa usichukulie hii level tulio ndani ukafikiri ya kwamba hii level ndio Mungu aliyotaka tuwe. Hapana. Hapana. Hata wale wanaosema ya kwamba sky is not the limit ni waongo, kwa sababu wanapoongelea kuhusu eti wameenda kwa mwezi, wamepump rocket zao, they are still in the physical realm. You see, outside space bado ni physical realm. Mahali popote unaweza jifikisha na mwili wako is physical. Hata kama ni space is physical. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. And so ni lazima uwe makini kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza na yaliyo makamilifu juu yako ni yapi.
Na hayo yote unaweza tu kayapata wakati unalisoma neno la Mungu, wakati unaangalia picha yako katika neno la Mungu. Inakusaidia kujiona, inakusaidia kujitambua, inakusaidia kuweza kuona mustakabali wa maisha yako, kwa sababu utajua vile ambavyo Mungu anatamani uishi na utajua jinsi ambavyo anatamani uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho neno la Mungu linabeba, ninakimbia kwa ajili ya muda, ni the presence of God, uwepo wa Mungu. Japokuwa watu wengi wanahisi ya kwamba wanapoomba ndio ndipo wanapopata uwepo wa Mungu zaidi, lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba neno la Mungu haswa lenyewe lina uwepo wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu lenyewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inaanza kwa kutuintroduce kwake Mungu. Inasema kwamba na pale mwanzo palikuwa na neno. Ha? So hapakuwa na mtu, palikuwa na neno. Hapakuwa na Yesu Kristo, palikuwa na neno. Na huyo neno unasikia anaanza kugeuzwa sasa, article zake zinaanza kugeuzwa, anaanza kuwa naye neno. Sasa sio hilo neno, anaanza kuwa naye neno. Sasa anaanza kutransform from word to person. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo ukitaka kumhisi Mungu, ha? Ukitaka kutembea na Mungu, basi ni lazima umpende kama neno. Ni lazima umkubali kama neno. Ni lazima uwe rafiki yake kama neno. Na ndio maana utakuta ya kwamba shetani anajua nguvu iliyomo ndani ya neno, na ndio hapendelei uwe jirani na neno. Hapendi. Unaweza ukasoma comment za Facebook 3,000 kwa siku. Yaani unapita tu unasoma, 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 unasoma vitu vya ajabu ajabu, unasoma ukienda. Lakini wakati utafika kwa neno, unachoka, unaboeka, yani haupendi, kwa sababu shetani anajua ukikutana na neno umekutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu unabebwa na neno. Angalia Luka sura ya 5 mstari wa 17. Luke chapter number 5 and verse number 17. Luka 5 mstari wake wa 17. Maandiko yanasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuwaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akifundisha, na hapo hapo alipokuwa anafundisha, uwepo wa Bwana was present. Kiingereza kinasema, and the power of God was present that he may heal them. Sikia. Yes. And the power of the Lord was present for him to heal the sick. Every time the word is preached, the word carries the power. Hello? Kila wakati ambapo neno la Mungu linafundishwa, huanga kuna nguvu ya uponyaji, ya kubadilisha maisha ya watu, ya kufanya vitu ambavyo vitafanya maisha ya watu yasibaki jinsi yalivyo. Lakini utakuta ya kwamba wale watu ambao huwa wanatiwa moyo ya kwamba your life will not remain the same. Tell your neighbor your life will not remain the same. Unamwambia, unamwambia, lakini unamwambia kutoka kwa medulla oblongata. Sio kwamba you are conscious about what you are saying. Hapana. You are not conscious about kenye unasema. Wewe unasema tu kwa sababu imesemekana sema. So lakini yule ambaye unamwambia, kwa sababu na yeye pia hayuko conscious, wakati neno la Mungu linaendelea yuko WhatsApp. Neno la Mungu linapoendelea yuko Facebook. Wakati neno la Mungu linaendelea anasinzia. Huyo mwingine ametoka nje kwenda kupunga upepo. Kwa sababu the power ambayo inafaa imshukie huyo mtu anaikosa kwa sababu ya kutomakinika kwake. Yesu Kristo alikuwa anafundisha, And the power of God was present that he may heal them. Unfortunately, unaona wapendwa wameambiliwa hapa, Wafarisayo na hao walimu wa sheria walikuwa pale sio kupokea uponyaji. Walikuwa pale kumcriticize. Walikuwepo walikuwa wanataka kumcriticize. Na yeye akawa anaendelea kufundisha. Japokuwa neno hilo lilikuwa liwasaidie hata wao, halikuweza kuwasaidia mpaka walipokuja majamaa wanne wakatarua ile roof alipokuwa Yesu, kwa sababu kulikuwa kumejaa, kulikuwa kumefurika, lakini hakuna mtu alikuwa anapona. Na hiyo huwa inanipatia shida ya kwamba unaweza kuta kanisa kubwa ambalo limefurika, limejaa kila mahali, na lakini watu waliomo ndani wote ni mwili tu. Inakuwa ni hatari kwamba ili eneo Yesu alimokuwa lilikuwa limefurika, hata hakukuwa na mahali pa kupenyeza uingie humo ndani. Lakini watu wote waliokuwa wamejaa ukumbi wote walikuwa wamekuja tu kuona vitu vinavyofanyika. They were not ready for whatever was happening. Majamaa wanne wakaleta mjamaa ambaye alikuwa amepooza, wakajaribu kupenyeza, wakaona haiwezekani, wakapanda kwenye dari, wakamuingiza yule mzee. Aliposhuka Yesu, maandiko yanasema Yesu alipoona imani yao akamwambia yule mgonjwa, simama, chukua godoro lako uende. Sasa ndio Mafarisayo wakaactivate. Waliposikia hiyo habari imefanyika, wakaactivate. Wakasema, huyu ni nani ambaye anaanza kuponya watu? Yesu akawaambia, kinawasumbua kitu gani? Yaani najaribu kuimagine, unajua kwa maandishi inaweza kuwa inapungua, lakini kwa maongezi naweza kuwa na imagine Yesu akiwaambia, nimekuwa na nyinyi hapa kuanzia asubuhi, na naona pia nyinyi mko na matatizo kama huyu, lakini shida yenu ni kwamba hamjachovya chochote kutoka kwangu, kwa sababu hamuelewi ya kwamba as I am teaching there is the power of God present in this house. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba asubuhi ya leo hisia zako na nia yako haitafungamana ukose kupokea muujiza wako wakati neno linapita. Namwomba Mungu ya kwamba nafsi yako haitachukuliwa ukose kumakinika ili utoke hapa jinsi ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Angalia Acts chapter 14 and verse number 8. Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari wake wa 8. Acts 14 verse number 8. Maandiko yanasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mstari unaofuata, mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena. Sema alimsikia. Huyu mpendwa, deliverance service haikuwa imeanza. Ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Huyu jamaa alikuwa amepooza. Hatuongelei kuhusu homa, tunaongelea kuhusu mtu ambaye amepooza kutoka kwenye tumbo la mama yake. Kwa hivyo hii sio ajali. It's almost a permanent situation on him. Lakini Paulo alipokuwa anaongea, huyu jamaa akawa anamsikia na akawa anamkazia macho. Paulo akaona huyu jamaa amemnisikiliza mpaka amepata imani ya kuponywa. Mstari wa 10, verse number 10. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi, akaenda. Kuna mafuta alipakwa, kuna maji alinyweshwa, kuna mikwara alipigwa akagaragara. Kwa neno la Mungu tu lilipokuwa linaongea. And you know it is funny, apostle, ya kwamba wakati mwingine hawa watu wanatu profile sisi wachungaji. Unasikia mtu amekuja na shida zake akarudi nazo, alafu anasema huyo mchungaji hana upako. Anasema hiyo kanisa leo hata haikuwa na upako. Hapa haikujalisha upako wa Paulo. Neno ambalo liliachiliwa na Paulo, huyo mzee alipolipokea, Lilikuwa na uwezo wa kunyoosha miguu yake straight bila kuwekelewa mkono. Paulo maandiko yanasema alisema kwa sauti kuu, hakumuinua. Alisema tu. And so wewe ukifikiri ya kwamba kanisani ni mahali pa sarakasi nyingi, unakosea, kwa sababu from the design of the church was to empower you for the miraculous. It is to empower you for the miraculous. And one of the empowerment tools is the word of God. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Angalia Acts chapter 10 verse 44. Matendo ya Mitume 10:44. 44, 10:44. Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Roho Mtakatifu walipokuwa, kama ninavyonena hivi, watu wa ile siku nafikiri wanafaa warudishwe kwetu. Eti wale hawasubiri otako. Yaani hapa leo hii tukitaka ujazwe na Roho, eti lazima tutengeneze Holy Ghost service. Lazima tutengeneze Holy Ghost service ati ndio mtu ajazwe na Roho. Na bado hata kwenye hiyo Holy Ghost service bado kuna wenye wataenda bila. Kuna wenye wataenda bila. Lakini hizi siku za kina Petro, neno tu linasemwa, watu wanalisikia, wanajazwa na Roho. Automatic. Hamna kupepelewa kitambaa ama kupulizwa na hewa. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, sema neno la Mungu lina uzito ambao unatosha kutekeleza kazi yoyote unayotaka maishani mwako. Lina uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha tatu tumalizie. Neno la Mungu linabeba the integrity of God. Uaminifu ama uadilifu wa Mungu. The integrity of God. Tunaposema ya kwamba Mungu ni mwaminifu, analifuatilia neno lake kulitimiza. Uadilifu huo ameweka ndani ya neno lake. Angalia Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 13. Timotheo wa pili, 2 Timothy 2:13. Uaminifu na uadilifu wa Mungu ameutia katika neno lake. Maandiko yanasema 13. Angalia, soma hilo andiko. Anasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa. Kwa nini? Kwa nini jamani? Kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Kiingereza kinasema for God cannot deny himself. I love this translation. Hii ni NIV inasema he cannot disown himself. Hawezi akajikana. Yaani ukimsogea umwambie Mungu. Nilipokuwa nasoma andiko katika Isaya 8:18 nilisikia kwamba mimi na watoto niliopewa katika Israeli tu kwa ajili ya ishara na maajabu. Hebu angalia maisha yangu, je, yanakaa kama ishara na maajabu? Anashindwa kujikana. Anasema ni kweli, ni mimi nilisema. It pins him to the integrity, to his integrity. Inamkaushaga, anashindwa kujitoa. And that's why even when we are praying, tunapofanya maombi, it is important to pray in the word. Kwa sababu when we are praying in the word, tunafanya Mungu ashindwe kujitoa na makinike so that asionekane kuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kutoelewa hivyo, wakati mwingine tunakuja mbele za Mungu lakini hatuelewi hii strategy na tunaanza kumuongelesha kana kwamba tuko na rights zetu zingine kando. Ama tunaanza kumuongelesha outside the scope of the word. Na hiyo wakati kuna vitu ambavyo anashindwa kutekeleza kwa sababu sio yeye amesema. Lakini tunapokataa, hata tukijifanya hatumwamini, yeye anabaki mwaminifu. He remains faithful to his word, for he cannot disown himself. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuomba Mungu ya kwamba unapoanza kumakinikia neno la Mungu, mambo yote ambayo umetamani kumuomba kwayo Ataanza kuyatekeleza maishani mwako katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Ni Waibrania sura ya 6 mstari wa 18, Hebrews 6 verse 18, ambapo anasema ya kwamba but by two immutable things in which it is impossible for God to lie. It is impossible. That is Hebrews chapter 6 and verses number 18. Haiwezekani Mungu kusema uongo. Mpendo, ukijua ya kwamba Mungu hawezi akasema uongo, ambapo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, hawezi. Yani ni kitu ambacho hakijawahi tokea. Na kwa hivyo unaposoma neno la Mungu ujuanga ya kwamba whatever he has said is true. Hawezi akawa amekuahidi vitu ambavyo hayuko tayari kufanya. Mungu sio Mkenya bwana. Mungu hapangi na kutenga vitu ambavyo hayuko tayari kusema ama kufanya. Yeye akiamua ya kwamba anataka kukubariki, anakubariki. Akiamua ya kwamba hautakufa mapema, unaposoma unasema ya kwamba, unasoma ya kwamba sitakufa bali nitaishi kutangaza mema ya Bwana. Usisome kama taarifa ya habari, soma kama declaration to yourself. Hello? Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie kwa Warumi sura ya 3 mstari wa 3. Warumi sura ya 3 na mstari wa 3 na mstari wa 4. Anasema nini basi? Ikiwa baadhi yao hawakuamini, je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu? Ni swali. Juu umekataa kuamini neno la Mungu, does it make God not faithful? Ha? Unasema nimekuwa nikienda kanisa mara mingi lakini mimi sionangi hata kwa nini naendanga hiyo church. Je, kutoamini kwako, kutofuatilia kwako, kutomakinika kwako, unafikiri ya kwamba kutamfanya Mungu aonekane kwamba si mwaminifu? Eh? Unajua kuna vile ambavyo in our realm ninaweza nikasema kitu kumhusu mtu ambacho kitamdiscredit. Yaani mtu akisikia nikimwongelea Pastor Gachere anasema kweli, nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri, kumbe anakuanga hivyo. Yaani hiyo ina realm ina happen ya kwamba venye naweza ongelea mtu inaweza ikafanya mtu mwingine amdharau ama atangue uaminifu aliokuwa nao kwake. Lakini Biblia inatuambia ikifikia ni upande wa Mungu, angalia mstari wa 4 verse number 4. Anasema ya kwamba hasha. Yaani wapendwa, hapa Pefa Eastgate na Nakuru, tukiamua ya kwamba sisi wote tuta backslide, Mungu hataonekana kuwa sio mwaminifu. Mungu hataonekana kuwa ni muongo. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aonekane kuwa amini na kila mtu muongo, kama ilivyoandikwa, ili ijulikane kuwa una haki katika maneno yako. Sema ana haki katika maneno yake. Sema ana haki katika maneno yake. Ukashinde uingiapo katika hukumu. Look, huo mstari wa mwisho, ili ujulikane ya kuwa una haki katika maneno yako, is a judicial term. Is a court case term. Hukumu yako mpendwa inatatuliwa ama inaachiliwa na uaminifu wa Mungu, sio kwa kutoamini kwako. In other words, katika constitution ya Mungu, Mungu anapokuwa vetted by the constitution yake, yeye anabakingi on the positive side. Huwa anabaki on the good side. Ni wewe ambao unakataa kuamini ndio huwa unaathirika. So wakati inaangaliwa in the spirit realm, katika ulimwengu wa roho inaangaliwa kwamba uliomba hiki, lakini ukaja uaminifu wako ama kutoamini kwako kukakuzidi. Unaelewa? So haukumwamini Mungu. Wanasema Mungu huyu alikufa kifo cha mapema, huyu hakujifungua watoto, huyu hakuweza kupona, huyu hakuweza kufanya hivi na hivi na hivi. Mungu, unashtakiwa katika mahakama hii, unasemaje? Anatoa hili andiko, anasema kulingana na katiba yetu katika ulimwengu wa roho, mimi Mungu ninabaki wa kuaminika, na katika maneno yangu nina haki. Maneno yangu huwa sibatilishi.
Mimi nilikuwa nataka hivyo, nilikuwa nimepanga hivyo, na nilikuwa nimesema hivyo. Lakini yeye ndiye alikataa kuamini. Yeye ndiye aliyekataa kukubaliana na maneno yangu. Kwa hivyo kilichompata mimi kama Mungu, nainua mikono, sipo. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka.